Asante, naitwa Mheshimiwa Niver Oluchiri, mimi ni Special Elect MCA kutoka Lugari Sub County hapa Kakamega County. Nataka kuchukua nafasi hii kwanza kushukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu kuna mambo kadhaa ambayo ametufanyia. Jambo la kwanza ambayo amefanya la muhimu sana ni kusema kwamba identity cards Kenya mzima ziwe zinakuwa free. Ile pesa ambayo ilikuwa inatozwa watu ndio wachukue ID imeweza kutolewa. Na hii ni wakati ambao sisi kama viongozi lazima tutoke twende nje, tuambie vijana wetu waweze kwenda kuregister kwa wingi. Isiwe kwamba mtoto wako anafika miaka 20, anapitisha miaka za kuchukua ID, inakuwa expensive kwake. Wakati wa ID ni free, watu waende wachukue. Pili, pia tunataka kushukuru Rais sana sana kwa kufikiria kwamba aite viongozi wetu wote Kenya mzima ili aweze kukaa nao na kuzungumza nao. Na tunashukuru kwamba viongozi wetu wa region yetu ya Western waliweza kwenda kwenye huo mkutano na wakaweza kujadiliana na yeye. Na mimi nina hakika kwamba viongozi wetu wa Western waliweza kueleza rais mambo ambayo tunahitaji kufanya sisi hapa Western na mambo ambayo serikali kuu ambayo inaongozwa na Rais Daktari William Samoei Ruto anaweza kusaidia eneo la Western ili liweze kukua. Kwa sababu tumeona kwamba wakati baba ambaye pia ni kiongozi wetu Raila Amolo Odinga aliweza kuja kuungana na serikali, ameweza kupeleka miradi mingi sana kwenye eneo lake la Nyanza. Na sisi pia Western ambao pia tulisimama na yeye wakati wa uchaguzi, tunataka kwamba rais asikize viongozi wetu kwa makini alipowaita, yale mambo ambayo aliambiwa aweze kuyatilia maanani ili zile miradi ambazo zimekwama Western ziweze kufanyika. Na nina huzuni kidogo hata kwenye hilo jambo kwa sababu kuna viongozi Western ambao walipoitwa na rais hawakwenda. Na nataka kuzungumzia sana sana kiongozi wetu wa Mumias East kwamba rais wa Jamhuri ya Kenya, hata kama unachukia William Samoei Ruto, lakini huwezi kuchukia urais. Urais ni tofauti na binadamu, na ukiitwa, hawa ni viongozi wameitana, magovernors wameenda kule State House, viongozi women leaders wameenda, ma MPs wengine wameenda, senators wetu wameenda kule ili waweze kuzungumzia maendeleo. So unapoenda huko usijione kwamba kibinafsi wewe unataka kujionyesha, lakini angalia watu wako watafaidika vipi, kwa sababu kunajua kuna miradi, kuna barabara za lami zinatakana ziwekwe huku, kuna hospitali zinatakana zijengwe, kuna miradi kadhaa ambazo shule zinatakana kujengwa, kuna basari za serikali zinatakana ziongezeke, kuna pesa ambazo zinatakana ziongezwe ili ziweze kuja kufanya kazi mashinani. Sana sana tukiangalia CDF yetu ambayo inafanya kazi na ni rais ambaye anasimamia, hata kama wabunge wanapitisha hiyo sheria, lakini kabla ijawekwa kidole na rais haiwezi kukua sheria. Kwa hivyo ni vizuri kwenda pale na kujieleza, na hata kama uko na hasira zako ni vizuri, hiyo ndio inakuwa wakati mzuri ya kubond na kujieleza na kusema mahali unafinywa, mahali unasikia watu wako wanafinyika, ili uweze kusaidia watu wako. Nataka kuchukua miradi kadhaa za Western ambazo ninaamini kwamba viongozi wetu, na uniruhusu niongelee sana sana Kakamega. Nataka kushika miradi kadhaa ambazo ninajua kwamba viongozi wetu walipokuwa huko wameweka a jump start kwamba hizi miradi ziweze kufanyika. Kitu ya kwanza ambayo sisi wana Kakamega tunalilia sana ni ile airstrip yetu ya Kakamega. Tunaona kwamba hii ni airstrip ambayo ilikuwa na ilitaka tu renovation kidogo ambapo iweze kufanya nini, kufanya kazi. Tulikuwa na ndege hapa kidogo, tunaweza kuleta revenue hapa watu wakichukua ndege, lakini sasa hatuna hiyo airstrip. Na hili ni jambo ambalo linaonekana kufanywa na national government. So mimi na hakika kwamba governor wetu Mheshimiwa Fernandes Barasa ambaye ni mchapakazi na ni mtu ambaye anajua Kakamega inahitaji nini, alienda pale na akaambia rais kwamba tunataka muda ya masiku chache ama miezi chache zijazo tuweze kuona hiyo airstrip ikiwa inafanya kazi, na ikiwezekana kama anaona kwamba ni ngumu, aweze kutafuta uwanja mahali pengine ambao tunaweza kuweka hata a big airport ambayo itachukua hata ndege kubwa kubwa ili tuweze kupata kujoin na nchi zingine ama area zingine kwa urahisi, kwa sababu ukiona kuchukua vitu kutoka Kakamega kupeleka Nairobi na barabara inakuwa ngumu sana, ama utoke Kakamega uende upande ndege Kisumu inakuwa ugumu kidogo kwa watu wengine. Tunaona Bungoma already hawa inaendelea, so hatutaki pia kwenda kupanda ndege Bungoma na ya Kakamega hiyo hapa. Pili ni hospitali yetu ya level 6.
Hii ni kitu ambayo ilichukuliwa na national government na wakasema kwamba watatusaidia kujenga hiyo hospitali ianze kufanya kazi. Hii ni wakati ninaamini kwamba gavana wetu waliungana pamoja na senator wetu, wakaungana pamoja na woman leader wetu na ma MPs wetu wa Kakamega, ili wananchi wetu wa Kakamega wasaidike, na sio Kakamega tu. This is a big hospital ambaye inaweza kusaidia eneo hili lote kuanzia Kitale kwenda mpaka Busia, part of Kisumu, part of Nandi, huku upande of Rift Valley, iweze kusaidia wananchi wetu ili matibabu ikuwe karibu na wananchi. Hii hospitali imechukua muda mrefu na tunataka hii hospitali iweze kuisha. Kwa hivyo tunaomba kwamba serikali yetu iweze kusaidia kupitia kwa hawa viongozi wetu. Najua, I am sure waliweza kuraise hii issue, na sasa ni sisi viongozi wengine kufuatilia na kuiongelea kila saa ili rais aweze kusikia sauti zetu na aweze kusaidia. Wananchi huku chini wanateseka, wanahitaji matibabu, wameregister kwa SHA, lakini sasa inakuwa ngumu kupata matibabu. Unakuta mwananchi anatoka Kakamega anaenda Eldoret Referral Hospital, anatoka hapa anaenda kule Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital, na yetu iko hapa, ni mambo tu kidogo imalizike ianze kazi. Mwisho nataka kuzungumzia uwanja wetu ambaye umekuwa na sifa tangu enzi ya mababu zetu, uwanja wa Bukhungu Stadium. Huu ni uwanja pia ambao ulikuwa umechukuliwa wakati tulikuwa na waziri Ababu Namwamba. Alikuwa ameshikilia sana na hiyo uwanja ikawa inajaribu kuinuka, tunaona kwamba tutaweza hata kuhost the next games ambazo zinakuja hapa Kenya, lakini sasa imekuwa slow kidogo. Na hii ni kitu ambayo tunaomba serikali na viongozi wetu wa Western waungane, wawache kupigana, isiwe ni mizozo kila saa. Unajua mkiungana ndio mnapata kitu, ili hizi vitu ziweze kuinuka, hizi miradi ziweze kufanyika na wananchi waweze kuona umuhimu wa kuwa na devolution, kwa sababu devolution inaleta vitu kama hizi karibu na wananchi. Kwa hivyo hizi miradi zetu lazima ziweze kufanyika. Na pia rais alikuwa hapa Kakamega. Kuna wakati alikuja hata akakaa hapa wiki mzima na akatupromise barabara kadhaa kwamba barabara zitatoka, kama kuna ile inatoka Malava inaenda mpaka Navakholo, kuna nyingine inatoka kule Turbo Lugari inaenda mpaka Sikhendu, kuna zingine zinapita hapa Mumias West, kuna ile pia inatoka Navakholo inakuja mpaka hapa Shianda, na tukawa kama hizi barabara zitatuwekewa lami. Lakini so far tangu rais aende hatujaona kitu yoyote ikifanyika. Ni vizuri pia viongozi wetu wakati walikuwa State House tufuatilie hii mambo, na pia wakitoka huko State House ile mambo walizungumza huko, wakirudi watueleze, tumeambia rais hii na ametuambia kwamba kufikia siku fulani mambo fulani itakuwa inafanyika. Tunataka kuona hizi barabara Kakamega pia zikiwa na lami. Tunataka kuona hospitali zetu zikifanya kazi. Tunataka kuona uwanja wetu wa ndege ukiwa unafanya kazi. Tunataka kuona elimu ikiwa imeendelea, shule zetu zijengwe. So mimi nashukuru sana rais kwa kuita viongozi, and I am just hoping that wali raise hizi issues kwako na zingine nyingi ambazo hatuwezi kutaja saa hizi, lakini tunajua kwamba ziko. Tuko hopeful, tuko na imani kwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto. Tunamheshimu kama rais wetu na tunajua kwamba sisi kama watu wa Western atatuangalia na aone kwamba haya mambo yanaweza kuendelea. Kama contractors ndio shida, rais ana uwezo wa kuwatoa na kuleta wengine ili miradi zetu ziweze kuendelea. Nataka kusema ni aibu sana, ni aibu sana kwamba katika karne hii bado tuko na mambo yanafanyika kama yale tumeona kule Royal Primary School. Hii ni shule ambayo watoto wetu wanaenda, na hii ni shule ambayo I'm sure viongozi wetu walienda pale na wakatafuta kura na wakaona vile hiyo shule iko. So kuliko kusaidia ile shule ambayo already iko na madarasa, at least watoto wako wanasoma, shule zinaendelea vizuri, madarasa si mbaya sana, they can take some time wafanyiwe renovation. Ni vizuri pia kuweka priorities right, kwamba mahali ambapo tunaona there is a threat, hapo linatakana kwamba tunaenda, kiongozi anaenda pale, anasimama, anasimamisha hizo madarasa, watoto waweze kusomea mahali ambapo panafaa, na watoto waweze kuwa pia na choo nzuri, chumba kizuri cha kujisaidia. Kwa hiyo hiyo ni embarrassment kwa mbunge wetu. Niseme tu ukweli kwamba kama kitu kama hiyo inafanyika, I am sure saa hizi kama mimi ni yeye, anatakana huwa ametuma watu wake ground, wameanza saa hizi kurekebisha hiyo shule. Sijui budget yake priorities zilikuwa aje kwa sababu sijaiangalia, lakini nina hakika kwamba kuna na budget ya development under the NGCF, na anaweza kusaidia hiyo shule Iweze kuwa na madarasa ambayo yanafaa. Pia unajua emergency, that is like it was like an emergency. Sijui kama mheshimiwa ako na emergency kit, kwa sababu tungekuwa na maafa mengi sana pale, lakini tunaomba kwamba kama ako na emergency kit aweze kuenda mbio sana. Tumekuwa na mwakilishi wake hapa wa CDF, lakini ameondoka. Lakini kama angelikuwa hapa atueleze yeye mwenyewe kwamba wanafanya nini, kwa sababu hatujaweza kufikia mbunge, tuulize kwamba ako na mipangilio gani kwa hiyo shule, kwa sababu najua mambo ya kujenga shule ni mambo ya national government, sio ya county government. County government tunaweza tu walaumu kama hawakujenga ECD kwa hiyo shule. They also need to put up an ECD kwa hiyo shule. Mheshimiwa hapo wakati wanafanya public participation, priority yake ya kwanza ikuwe kwamba shule hiyo ipate jengo mpya na nzuri la kisasa la watoto wetu wa chekechea. Pili, tumekuwa na public participation ya budget yetu. Ninajua kwamba finance bill is coming up 2025 2027. Katika huu muhula tuko tuna hii ndio budget ya mwisho ambayo inaenda kufanyika. Na kawaida wananchi watatoa makosa kwa kila budget ambayo inafanya. Lakini lazima pia tujue kwamba kama wananchi wanaona kwamba hiyo pesa haitoshi ama haijagawiwa vyenye inatakikana, wako na haki ya kutoa maoni yao. Na wakati wanatoa maoni, kuna wale wanaenda wanakaa chini, kwa sababu wakati wanatoa maoni, kuna wale wanaenda wanachukua hayo maoni na wanaenda wanaketi chini na wanafanya marekebisho, kwa sababu hatujafikia mahali ya kupitisha. Hata sisi kama Kakamega County tulikuwa na public participation yetu jana, na ninajua it was heated. Unajua siku hizi wananchi wamekuwa informed sana, huwezi wadanganya, hamuwezi kuambia kitu ambao hawajajua. Wengi wao wanaweza kujua kama wanachukua hiyo karatasi, wanaisoma, wanaona vile pesa iko na yale maoni ambayo wametoa. I am sure kwamba the executive has picked up hayo maoni, na County Assembly Finance Committee pamoja na Budget Committee wameenda kukalia hayo maoni ili wakiwaone watasaidiaje the executive kutengeneza budget ambayo itafaa mwananchi wa Kakamega. Kwa mfano kama kuna mambo ambao wanaona kwamba kuna upungufu, inategemea pia vile zile pesa. There is always a ceiling. Huwezi kuweka pesa ambayo unajua serikali haiwezi kukupatia. Kuna mgao, there's a percentage ambao serikali kuu inapeana, and you can only work na hiyo percentage ambao serikali inakupatia. So kuna vitu zingine ambazo pia wananchi wanaweza ona zinakana zifanyike, but it is impossible kwa hizo vitu kufanyika kwa sababu kuna pesa tu fulani ambayo unaweza pewa. Huwezi fanya kazi na pesa ambayo haujapewa, na itakuwa ngumu ku overpromise wananchi vitu kwa budget, weke vitu ambao unajua kwamba hazitatimia. So we are hoping for the best. Wacha tuone yale maoni ambayo yalitolewa tu yatakaliwa, tutaona yale ambayo ni mazuri tutayachukua, yale ambayo tutaona ni magumu pia itarudishwa kwa wananchi, wananchi waweze kuunderstand. Ninajua kwamba civic education itaanza kufanyika ili wananchi waweze kuelezwa mambo vile iko, vile budget inatengenezwa, zile pesa ambazo zinakuja, miradi ambazo zinapewa kipaumbele. Of course kuna miradi zimekwama, hiyo naye tusijidanganye. Kuna miradi zimekwama kwa sababu hakuna budget ya hizo miradi. Wakati unatengeneza budget you indicate kila item ambao unataka kushughulikia. So kama item inaweza pia kukubalika na control na yule ambao anashughulika na pesa, then inaweza kufanyika. Lakini kuna miradi zingine ambazo pesa zao zilikuwa zimepeanwa mapema hata kabla ya hii regime, na hizo pesa zilienda vyenye zilienda, haiwezi julikana zilienda wapi. So kulingana na hiyo regime ambayo ilikuweko, labda inasemekana kwamba huu mradi ulifanyika na ukaisha, lakini kwa ground mambo ni tofauti. Huo mradi hujaisha, umesimama. So inakuwa ngumu wewe kuja kuweka pesa nyingine hapo na already books were closed kuonyeshana kwamba mradi ulishawahi fanyika. So such things happen na ziko, but we are hoping that under FCPA Fernandes Barasa hapa Kakamega hatutakuwa na malalamiko kama hayo. Tutajaribu juu ya chini tukishirikiana County Assembly na Executive ili tuweze kufanya right kulingana na mwananchi. Tunataka kila mwananchi wa Kakamega aweze kuridhika.